Tusomee Wagalatia 6 mstari wa 7 uteremke hapo chini.
Read for us Galatians 6:7.
Usidanganyike ndugu, dada, mzee, mkubwa kwa mdogo.
Don't be lied. Brother, sister, the young and the old, whatever you sow today, you'll reap tomorrow.
Kila upandacho leo utavuna kesho, maana huwezi kupanda
Because you can't sow
ukavuna siku hiyo.
and reap the same day.
Ndio muwe wenye kupanda mema,
That's why be people who sow good.
mjaliwe kuamini mema, mjaliwe kuamini mema.
Be enabled to believe in good. Be enabled to believe in good.
Kesho utaona Mungu anafanya kazi na wewe, maana ishara zinafuatana na wale waaminio.
Tomorrow you'll see God is working with you. Because the signs follow those who believe.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs follow those who believe.
Unapojaliwa kuamini la Mungu na kutenda la Mungu na kutumikia Mungu kwa moyo mweupe bila kulazimika, kwa chaguo lako, hata usipoona matunda leo, lakini umetumikia Mungu kwa hiari, umefuata la Mungu kwa hiari, umetii mume kwa hiari, umependa mke kwa hiari, umetii la Mungu kwa hiari, hata usipoona matunda leo, lakini umetimiza la Mungu kwa hiari kutoka ndani ya moyo wako, umechagua hivyo, kesho Mungu atafanya kazi.
Whenever you believe in God and doing that of God and serving God with a pure heart, without being forced by your own choice, even if you don't see the fruit today, but you are serving God willingly, you followed of God willingly, you are submissive to the husband willingly, you've loved your wife willingly, you've obeyed that of God willingly, even if you don't see the fruit today, but you fulfill of God willingly, from down your heart, you've chosen that way, tomorrow God will work with you.
Kesho, maana Mungu wetu si dhalimu, atafanya kazi, atafanya kazi.
Tomorrow, because our God is not unjust, He'll work truly. He will work.
Watu wapende wakatae, Mungu atafanya kazi na wewe, atafanya kazi.
Whether people like or not, God will work with you. He'll work with you.
Amen.
Amen.
Ndio baba akawa akisema hapa, mimi hamnisikii, lakini mgeni atakuja mtashika yake.
That's what our father used to say here. You don't listen unto me, but a visitor will come, you'll cling to his.
Haya ndio maneno kama haya ya Mungu mengi yanafundishwa.
Such are issues here. So much of God is taught.
Wewe wachagua mageni mabaya, ndio hayo hayo ndio unayafunza.
You choose the foreign evil. That's what you get to doing.
Ndio alikuwa akisema maneno kama haya.
That's why he used to say here, those to save are so many here.
Haya kuokoa yako humu mengi yenyewe humu, tangu uokolewe mengi yako humu, lakini mageni yamekuja, hayo ndio unayafuata.
From the time you are saved, so many things are here. But when foreign things come, you are easy to follow.
Tusomee Wagalatia 6:7 utete.
Read for us Galatians 6:7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. And let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Mungu wetu huyo.
That is our God.
Anasema ninyi msidanganyike ninyi.
He says, don't be lied.
Mungu hafanyiwi mizaha.
God is never joked with.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Whatever one sows is what he'll reap.
Na mtu hupandi kitu leo ukavuna leo.
And you don't sow today and reap today.
Utajiona uko salama, una afya yako, lakini wafanya yasiyo ya amani.
You will feel yourself, you are well, but you do that of not peace,
Ukitumia mwili wako watenda yasiyofaa kwa jirani yako, kwa ndugu yako, kwa baba yako.
using your own body, you do contrary and ill to your neighbor and to your brother, to your father.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Maana hii ni fedheha hii.
Because this is shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Kijana kwa wazazi wake
The children to the parents, the girl to the parents.
na msichana kwa wazazi wake. Haleluya.
Hallelujah.
Haya sasa mwaenda wapi?
Now then, where are you heading to?
Na chochote upandacho Mungu anasema utavuna.
And all you sow, God says you'll reap.
Na hukumu ya dhambi haiji saa hiyo hiyo.
And the condemnation of sin doesn't come easily.
Haleluya.
Hallelujah.
Haiji saa hiyo hiyo.
It doesn't come straight away.
Hukumu ya dhambi haiji saa hiyo.
Condemnation of sin doesn't come straight away.
Ndio muwe humu watu waliochagua.
That's why be people who have chosen.
Msiwe watu wa kuiga mabaya jamani.
Don't be people who copy evil here.